Lengo kuu na matarajio makubwa ya kumaliza janga la ukimwi hapa nchini hadi kufikia mwaka 2020 ni kuwa 90% ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wawe wamejua hali yao ya maambukizi. 90% waliopimwa virusi vya ukimwi na kugundulika kuwa na maambukizi ya virusi hivyo wapatiwe dawa za kufubaza makali ya virusi hivyo. Na 90% ya watu wanaotumia dawa virusi vya ukimwi viwe vimefubazwa. Katika kipindi hiki cha leo tutaangazia jinsi wanandoa Hamisi Selemani na Zawadi Bahenge, wakazi wa eneo la Ukonga jijini Dar es Salaam, ambao mmojawapo anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa takriban miaka 17 sasa na mwenza wake hana maambukizi. Hebu fuatilia historia yao.
Naitwa Zawadi Bahenge, ni mama wa watoto watatu, lakini pia ni mama ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa muda wa miaka 17 sasa. Nipo kwenye ndoa, lakini wakati napima sikuwa kwenye ndoa, na majibu yangu yalikuja nikiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na nilipima mwaka 2002. Mimi na mwenza wangu tulikutana mwaka 2006, lakini wakati tunakutana mimi tayari nilikuwa nimeshafahamu kuhusiana na hali yangu ya maambukizi kwamba ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na wakati napima mimi sikuwa naumwa, nilimsindikiza rafiki yangu kwenda kufanya kliniki kwa ajili ya kupata huduma. Nikajikuta nimehamasika tu niweze kupima, na baada ya kupima nikakuta tayari nina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sikutegemea kama mimi nitakuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa sababu kwanza nilikuwa nachukulia kwamba mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi kwanza ni lazima atakuwa kwenye ndoa, au ni mtu ambaye atakuwa na wanaume wengi kwa upande wa wanawake, au kwa upande wa wanaume mtu ambaye atakuwa na wanawake wengi, kwamba ndio mtu ambaye anaweza akapata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kumbe ni tofauti. Alafu nikiangalia umri nilokuwa nao, kwanza nilikuwa naona ni kijana, kwamba vijana hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi, wako vizuri tu. Kwa kitendo cha mimi kupokea yale majibu na kuambiwa kwamba nina maambukizi ya virusi vya ukimwi, kiukweli ilinikosesha amani na nikawa najiona kwamba ni muda wote mimi naweza nikafa. Na kwa sababu sikuwa na elimu ya kutosha, kwa hiyo ilipelekea mimi hofu yangu ikazidi kujengeka. Tuseme miaka 17 iliyopita hata elimu ya ukimwi ilikuwa haijaenea ipasavyo kama sasa hivi, ambapo yani sasa hivi mtu anaweza akatoka akaenda kupata huduma, lakini kipindi cha nyuma ulikuwa ili uweze kupata huduma yani ambayo inahusiana na masuala yote ya ukimwi ama afya kwa ujumla, ilikuwa inakulazimu ni lazima uende hospitali ndio uweze kwenda kupata huduma inayostahili, utaenda kupata ushauri na kuendelea. Lakini pia ulikuwa huwezi kupata huduma rafiki, tofauti na sasa hivi.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2006, nilikwenda kwenye chuo kimoja hivi kiko maeneo ya Upanga. Ilikuwa mida ya mchana, rafiki yangu alikuwa anasoma pale. Nilikuwa napenda sana kwenda kumtembelea. Sasa siku moja nikaenda kumchukua, nilimwahidi nakuja kutoa out. Twende tukale lunch. Ilikuwa mida kama ya saa 7 hivi. Nilivyokwenda ndo mara kwanza kuonana na Zawadi. Nilikwenda na gari, alikuwa yeye na Zawadi, nikawakuta yeye na Zawadi na rafiki yake mwingine. Nikamwambia twende tukatafute chakula tule. Nikamwambia rafiki yangu yule, yeye akae siti ya nyuma, huyu akae mbele. So unajua tena ujana. Nikajua kutoka hapa mpaka sehemu tunaenda mimi lazima nitakuwa nishazungumza naye vya kutosha. Ndio siku ya kwanza mimi naye tukatongozana. Enzi hizo mawasiliano, unajua watu wa chuo walikuwa simu sio kivile, hawana simu. Kwa hiyo ilikuwa kupatikana mimi na yeye lazima niende chuo. Kwa akitoka yeye nyumbani kwao akija chuo na mimi lazima niende chuo ndo nampata. Kwa tukaanza uhusiano kwa muda mrefu kama miezi mitatu hivi. Kwa ndani ya ile miezi mitatu, unajua kwa vijana umri wa kwangu mimi miaka 14 iliyopita nyuma, ilikuwa elimu ya ukimwi ilikuwa ni ndogo sana.
Baada ya sasa yeye kuniambia kwamba ananihitaji niwe mpenzi wake, kwangu mimi kwanza ilikuwa ni ngumu kwa sababu nilikuwa na hofu kwamba nitaanzaje kumwambia kwamba mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kweli mimi ni binadamu, na sio kwamba mtu unapokuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi ndo haki zako za msingi zote zimeondoka. Nina haki ya kupenda, nina haki ya kupendwa, nina haki ya kuoa na kuolewa, na hata pia nina haki ya kupata watoto. Hicho kitu kilinifanya nikawa nawaza sana, lakini mwisho wa siku nijikuta napiga moyo konde, nikamwambia nitamwambia kwa sababu kwanza ninahitaji kumlinda, lakini pia na kujilinda mimi kwa sababu sifahamu yeye kuhusiana na afya yake. Na kweli nilimwambia siku moja, nilimwambia kwamba na mazungumzo na wewe, akakubali. Baada ya kukutana sasa siku ile ambayo nataka nimwambie, kwanza nini nilianza mbali sana kumzungusha. Nilimwambia kwanza ninahitaji twende tukapime tujue afya zetu. Akaniambia hapana, mimi sihitaji kupima, wewe unaonaje? Mimi niko vizuri. Nikamwambia hapana, Kwa hiyo nikabidi sasa nianze kutoa somo kidogo, kwa sababu kidogo elimu nilikuwa nayo ya kutosha tu. Nikaanza kumuelimisha kuhusiana na virusi vya ukimwi vinapatikanaje na inakuwaje mtu anapata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Akaniambia mimi siko tayari kwenda kupima, nenda kapime wewe. Sababu kwanza sikuenda moja kwa moja kumwambia mimi nikoje. Nilimwambia nahitaji tukapime. Akaniambia wewe nenda kapime, majibu yatakayokuja ndo hayo tutayatumia wote. Nikamwambia hapana. Baada ya kumng'ang'ania sana, siku tukaachana. Nikaomba tena tukutane kwa mara nyingine tena. Siku tuliokutana tena ikabidi nimwambie sasa, nikamwambia mimi nimepima nimekutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Akaniambia sawa, hamna shida. Kama una maambukizi ya virusi vya ukimwi basi hata mimi ninayo. Nikamwambia hapana, kwa hiyo inabidi wewe uende ukapime na wewe uweze kujiridhisha na kuweza kujua uko kwenye hali gani ya maambukizi. Akaniambia hapana, siko tayari kwenda kupima. Basi tuliendelea kuwa pamoja, lakini wakati wote tuko pamoja sio kwamba hatufanyi ngono, tunakutana na tunafanya tendo la ndoa kama kawaida, tunafanya ngono. Na kiukweli pasipo kuficha tulikuwa tunafanya ngono bila condom. Japo ndio mimi najua kwamba nina maambukizi na sijui kuhusiana na afya yake. Namna yani tukumbuke kwamba nile msichana anapokutana na mvulana ni mara chache sana kuweza kumshawishi mvulana aweze kutumia condom kwa umri ambao tulikuwa nao. Lakini baadaye alinielewa, tulienda kupima pamoja. Sasa hapo ndo tulipokuja kukutana na majibu ambayo yako tofauti.
Ilikuwa ni ngumu sana mimi kumwamini kwamba alivyoniambia amepima amekutwa na maambukizi ya ukimwi, anaishi ana virusi vya ukimwi. Nikamwambia unaniongopea, hamna kitu kama hicho. Basi kama wewe umepima una maambukizi na mimi ninayo, kwa sababu mimi kipindi hicho nilikuwa sijatulia. Kwa sababu mimi nilikuwa nakaa nyumbani kwetu na yeye anakaa kwao. Kwa hiyo nikawa sijui hivi nitakuwa ni mimi au yeye. Kwa hiyo nikawa najiuliza maswali, nikasema bana, kama yeye yuko na amepima amekutwa na ukimwi, basi na mimi nitakuwa nao, basi ngoja tuendelee tupendane mimi na yeye. Kwa hiyo kuanzia leo tena nikamwambia kuanzia leo sasa mimi na wewe, yani kuanzia leo wewe ndio utakuwa mke wangu. Na mimi sitaachana na wewe kuanzia leo. Basi tukaendelea na uhusiano wetu tokea siku hiyo. Tukaenda baada kama miezi miwili mbele hivi, tukaenda kupima mimi na yeye sasa. Kulikuwa na tamasha, nakumbuka ilikuwa siku ya ukimwi duniani, Mnazi Mmoja ile. Kifoleni kirefu hivi cha kwenda kupima. Basi huyo akanichukua tukaenda pale, tukaingia ndani. Huyu ana shangwe shangwe zake tu mwenyewe. Yuko mbele yangu, mimi niko nyuma. Tukafika tukafanywa counseling pale mimi na yeye. Basi mimi sikuwa na uoga wa aina yoyote, kwa sababu nilikuwa najua huyu mwenzangu mbona kajijua yuko HIV positive afu ana furaha. Mimi kwa nini na mimi ni nani? Na huku mimi na yeye huyu na mimi lazima nitakuwa na HIV. Yaani mimi nilichukulia hivi mpaka naenda pale mimi kwamba nilikuwa najua niko HIV positive. Basi tulipofika pale majibu yalivyokuja akasema huyu yuko positive, mimi niko negative. Mimi sikuamini, tukatoka pale tuko kawaida, mimi niko normal. Sasa wale waliokuwa wanatupa majibu siku ile wakawa kama wana wasiwasi wasiwasi hivi. Basi tukatoka si nje, baada ya hapo tukaondoka. Nikaambia hivi kweli yale majibu ya kweli au ya uongo hivi? Sasa ndio siku hiyo mimi ndo naambia hivi kumbe wewe kweli una maambukizi ya ukimwi. Kaniambia si nilikwambia ukawa na. Nikamwambia basi sikiliza. Haya majibu ya leo haya sio kwamba mimi na wewe leo tutaachana. Mimi na wewe ile ahadi yangu nilikuahidi kwamba wewe ndo mke wangu kuanzia leo hii. Tukaanzisha uhusiano rasmi sasa. Baada ya hapo ndo tukaanza kuishi wote. Mimi nikahama nyumbani tukaenda kupanga. Nakumbuka tulienda kuishi Mikocheni. Ilikuwa 2006 kitu kama hicho. Mwishoni tukahamia Mikocheni, tukawa tunaishi kama mke na mume. Nikasema basi huyu mbona kama ananiongopea au haya majibu sio ya kweli, haiwezekani. Ngoja nikapime tena. Mimi nikaondoka. Sikumwambia huyu mimi naenda wapi. Yaani ndani kama ya wiki mbili, mwezi huo wa 12 nikaenda nikapima tena. Nakumbuka nilienda Magomeni. Wakanitoa damu ya hapa ile. Wakanitoa nikakaa kwenye foleni pale nikasubiri, nikaambiwa uko negative. Uko negative, nikakaa, nikawa sasa ndio mchezo wangu mimi. Siamini amini. Yaani kila nikikaa mwezi napima. Nikaenda nakumbuka nikaenda nikapima tena Amref. Red Cross pale. Nikakutwa iko kama Januari au Februari hivi. Nikakutwa niko negative. Nikaisa kama nimezoea sasa. Nikawa sipimi tena. Tukaendelea na maisha, tumeendelea na maisha. Baada ya miaka kama miwili nakumbuka tukafunga ndoa mimi na yeye. Tukafunga ndoa tukapata mtoto wa kwanza wa kike. Staili yetu hiyo inaendelea hivyo. Huyu akaingia katika mambo ya kuelimisha na nini, akawa akirudi sasa ananiambia bwana, sasa hivi kwanza sasa hivi inabidi tuanze kutumia condom. Lakini nakumbuka mtoto wetu wa kwanza wakati anajifungua mtoto wa kwanza tulipata ushauri mwingi hapo kati. Na tulikuwa tukienda kwenye hospitali za kiserikali hizi. Wakati anaenda kliniki mjamzito sasa. Tukienda kliniki pale ilikuwa ni shughuli, wale washauri nasaha wale. Si lazima mpime.
Mkipimwa pale majibu yale, unakuta wanapishana mlangoni, huyu kaingilia huku, huyu mama ndo tumbo hilo, huyu kaingilia mlango huu. Bwana, hawa watu tunawapa vipi majibu? Wanaonekana wanapendana kweli. Sasa sisi tunajijua, mimi huyu yuko positive, mimi negative, tunapiga story, tunacheka na nini, mimi nishaichukulia ni hali ya kawaida. Alafu mpaka nikahisi au HIV mimi siwezi kuambukizwa labda HIV. Lakini sasa sio kwamba wakati huyu yuko positive mimi baada ya kugundua huyu yuko positive mimi negative, ule ukicheche wote niliachaga, unajua. Nikawa mtulivu sasa, nikasema du, ina maana mimi nimenusurika, alafu huyu bado nimenusurika kwake, mimi huyu siwezi kumwacha. Ngoja niendelee naye. Nikajikuta nimetulia, nikaanzisha familia, nikatulia zaidi. Sasa bwana, kwenye majibu tukiwa tunaenda clinic, maana tulihama clinic kama tatu hivi. Hadi hospitali moja kubwa tu siwezi kuitaja hapa mjini. Tena kubwa kweli kweli, expensive kuingia hiyo. Walitupima mimi na huyu kwanza. Walipotupima wakatuletea majibu. Mjamzito, mimba hiyo hiyo tumezunguka nayo clinic kama 4 hivi. Majibu yakaja, huyu yupo positive, mimi huyu yuko negative, mimi negative. Sisi tukabisha. Yaani baada tushangilie mle ndani tumetoka wote tuko negative, sasa labda huyu kapona. Tukabisha, haiwezekani, hamna kitu kama hicho. Huyu anaishi na virusi vya ukimwi, mimi ndo nawaambia. Mimi ndo sina haya majibu, yaangalieni vizuri. Daktari anatuambia nyinyi sikilizeni. Vipimo vyetu vinasema kwamba huyu yuko negative na wewe uko negative. Amini hivyo mama, kuanzia leo utajifungua bila, yani kwamba sasa zile kuwa umakini ule kwamba huyu mtu yuko positive, kwamba uangalie jinsi ya kumhendo mpaka anajifungua. Wewe ni mtu wa kawaida tu kwamba ajiamini. Sisi tukakataa. Tukaambia inabidi mtu amini, huyu yuko positive, mimi niko negative. Unajua pale kulikuwa na ubishi. Tukaenda bodi ya juu ya hospitali ile, ni hospitali kubwa sana. Tukawaambia sikilizeni, hao madaktari sisi tuko kliniki hapa na tunalipia. Wanatubishia kwamba huyu yuko negative, huyu yuko HIV positive. Tukarudia kipimo, maji ikapelekwa Muhimbili. Majibu yalivyorudi tukaitwa kama baada ya wiki. Umeona? Majibu yakaja sasa Muhimbili kwamba huyu yuko positive, mimi niko negative. Ndio wakaamini, bila tuombe msamaha pale. Na nikamwambia hivi, ngoja kwa mfano wanakuja watu kama sisi. Sawa? Wanakuambia ni watu mpaka wanabisha hospitali, utafikiri kuna ugomvi. Wanakuambia kwamba huyu mtu mimi niko, mtu anakuambia mimi niko HIV positive. Wewe unaambiwa haiwezekani, wewe uko negative. Alafu bado unambishia. Ina maana watu kama hawa, kama sisi wameshapita wangapi? Akijifungua na uwezo wa kunyonyesha na nini, akamwambukiza mtoto wake kwa sababu wewe umemwambia. Unajua mtu mwingine ukimwambia mimi niko HIV negative, anashangilia na party anaenda kufanya na rafiki zake. Lakini sisi tuko wabishi, haiwezekani. Umeona, tukaondoka na majibu yetu mazuri, basi tukaendelea na kliniki, ikafikia hatua ya mwisho akajifungua kwa operation, tukazaa mtoto wa kwanza wa kike salama, mkubwa tu sasa hivi.
Nilisema kwamba nitamkinga pia, lakini nitamlinda, lakini sio yeye tu, hata kujikinga na kujilinda mimi. Lakini kuna kipindi ilifikia hatua kwangu ikawa ni ngumu, japo dhamira inanisuta kwamba ninachokifanya kwamba ninafanya naye tendo la ndoa pasipo kutumia kinga, kwangu mimi ni shida. Lakini ilinilazimu sasa niendelee kufanya naye hivyo hivyo, kwa sababu kwanza ilikuwa ni ngumu kwake. Kila unapomwambia kuhusiana na swala la kutumia condom au tuseme kinga, yeye kwake inakuwa ni shida, hataki na haelewi. Na kila hata unafikia hatua unamuelekeza jinsi gani ya kuitumia, anakuambia mimi sijai kutumia na siwezi kutumia. Yaani majibu yakawa ni hayo tu, tuliendelea na maisha hivyo. Lakini kiukweli ni kwamba ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu ni kwanza nilikuwa nawaza kitendo cha mimi kumwambia kuhusiana na hali yangu ya maambukizi, alafu akanipokea kwamba nimekuchukulia hivyo, wewe ni mtu wa kawaida na tutaendelea kuishi. Yaani nilikuwa najiuliza mara mbili mbili, huyu mtu ana nia gani na mimi, kwamba nile atanipokea hivi, kwamba baadaye atakuja kunifanyia tukio kubwa, au ameamua kunipokea kutoka moyoni kwake. Yaani ni vitu ambavyo vilikuwa vinanipa wakati mgumu sana kuviwaza. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, namuona ni mtu ambaye yani kadri tunavyoendelea kwenda, na ni mtu ambaye anazidi kuwa karibu na mimi, na amekuwa ni mshauri wangu mkubwa sana. Yaani hata vitu vingi ambavyo mimi navifanya, yani ndo amekuwa akinijengea uwezo.
Unajua mtu anapoishi na virusi vya ukimwi sio kwamba maisha ndio mwisho. Maisha ujue yapo. Hakuna mtu anayejua kabla hujafa anakuambia hujaumbika. Afu HIV ni kitu cha kawaida tu. Unajua mtu anaishi na virusi vya ukimwi na anaishi na kansa. Yaani mimi nikiwekewa ugonjwa, niambiwe chagua unataka kuishi na nini kati ya hivi vitu viwili. Mimi nitatoka mbio kwenye HIV, naambia nipe sasa hivi nende nikaishi nayo kuliko ni kansa. Sababu HIV, ukiishi na HIV ukinywa dawa unaishi kama mtu wa kawaida, ukizingatia kunywa dawa kwa wakati. Umeona, mimi mke wangu sasa hivi toka niishi naye mwaka 14.
Sawa, mimi simsumbui masuala yake ya kama anakunywa dawa na nini. Na nimemwacha awe free. Unajua kipindi cha nyuma nilimwambia sasa sikiliza. Kuanzia leo baada ya kugundua yeye anaishi na virusi vya ukimwi, nikamwambia sasa kuanzia leo wewe neno ukimwi kichwani kwako lifute. Yaani sasa wewe kuwa kama mtu wa kawaida. Na kipindi cha kati alijiingiza katika masuala ya anaendaenda katika mambo ya sijui HIV, sijui kuelimisha nini. Nikamwambia sikiliza, ukikaa unalizungumzia neno ukimwi kila siku litakujenga, alafu na utakaa unajihisi mimi na ukimwi na ukimwi na ukimwi, matokeo yako utakuwa na ukimwi kweli. Futa neno ukimwi, tuishi maisha mengine ya kawaida. Kuwa mtu wa kawaida kabisa. Nikamtoa katika mambo yao ya network za ukimwi. Nikamwambia njoo tufanye maisha mengine. Umeona, akaingia akafanya kazi katika kampuni kubwa tu. Maisha yakaendelea, tukaanzisha miji yetu, tumejenga nyumba, tukazaa watoto, maisha yanaendelea, ana afya njema. Tunaishi ndani, anakunywa dawa, ziko ndani fresh tu. Kuna watu unajua wanaishi ndani ya nyumba. Sawa, mtu na mke wake. Umemficha mume kama wewe unakunywa dawa. Sawa. Tatizo linakuja wapi? Pale ni kujinyanyapaa. Dawa zile unaweza kwenda kuzificha hata chooni. Muda wa kunywa dawa unaweza kujikuta unataka unywe dawa sasa umeze. Unajua meze hata maji ya chooni unazificha. Wengine wanaume wanakaa na dawa kwenye magari dashboard, wengine dawa wanaweka ofisini. Sasa ile inakuwa ni shida.
Kwa elimu ambayo tumeipata au tuseme nimeipata mimi kabla sijaanza kuwa na yeye, elimu niliyoipata nilipata elimu ya kati kama nitaipa madaraja. Lakini baada ya kuwa na yeye sasa na kuanza kuzunguka kwenye hospitali mbalimbali, kuweza kupata elimu ambayo imetuwezesha sisi mpaka sasa hivi kufikia hatua na kusimama na kuzungumza na hata na watu wengine, kiukweli nimepata elimu kubwa. Sababu namkumbuka kuna daktari mmoja rafiki yangu toka miaka ya nyuma, kipindi hicho tunaanza pamoja, ni alivyogundua kwamba sisi tunaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi baada ya sisi kumueleza. Yaani alikuwa karibu na sisi, yani kadri siku tulikuwa nazidi kwenda alikuwa anatupa elimu ya kutosha, kwa sababu tukumbuke virusi vya ukimwi kila siku kunakuwa na taarifa mpya na ni tofauti. Kama wewe ulikuwa na taarifa ambayo ulikuwa unaipata kuanzia miaka ile 2001, 2002, sasa hivi kadri muda unavyozidi kwenda taarifa zinakuja tofauti tofauti. Kwa maana na hata elimu pia imetanuka, na hata sasa hivi mtu anao uwezo wa kwenda hata kituo cha afya ama kliniki kwenda kupata huduma pasipo kificho wala uoga wa aina yoyote. Unaweza ukaenda CTC na ukaongea na mshauri wako. Lakini kipindi cha nyuma mnaweza mkawa mmepanga foleni hivi kwenye wakati mnasubiri daktari, kila mtu akawa ameenda pale kwa tatizo lake na ikawa ni siri. Lakini sasa hivi tunaona kuna vituo kabisa vya ambavyo watu tunaenda kuchukua dawa na kule tumetengewa huduma zetu kwa sababu hatuhitaji kuchanganyika na watu wengine, na hii yote ni kwa sababu ya uwazi na elimu kutanuka. Lakini pia ningependa kuishukuru sana serikali kwa sababu kitendo cha kujitoa na kutusaidia sisi kuweza kupata dawa, kiukweli nimefanya jambo kubwa sana. Dawa hizi ni za gharama sana. Mfano hata tungesema leo tunaachiwa sisi wenyewe kwamba ni kila mtu ajihudumie wenyewe, nadhani hata wengine tungekuwa tayari tumeshakufa. Lakini kiukweli mkono wa serikali ni mkubwa na umeweza kufanya kitu ambacho kwa kweli afya zetu sasa hivi zinaboreka. Ukichukulia mtu ambaye alikuwa anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi miaka ya nyuma na sasa hivi ni tofauti. Kipindi kile unakuta mtu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi lakini yeye haja disclose kwa mtu yote, yani kwamba hayuko wazi. Na hata utumiaji wake wa dawa ni wa shida, lishe imekuwa ni shida. Lakini sasa hivi tunapata dawa ipasavyo. Mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi sasa hivi anao uwezo wa kufanya fursa mbalimbali na yani akawa na yani uchumi wake ukawa ni mkubwa, kwa sababu kwanza sisi wenyewe tunaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi tunajiunga kwenye vikundi, tunaita vikundi wezeshi vya watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kule tunaenda tunapata elimu mbalimbali na hata tunajiwezesha sisi wenyewe ni jinsi gani ya kuweza kujisaidia na kujiinua kiuchumi. Kwa sababu unajua swala kubwa lilikuwa mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwanza atakuwa hana kazi, hana shughuli ya kufanya, amekuwa tegemezi. Lakini muangalie mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi sasa hivi ana maisha mazuri na anao uwezo wa kusaidia hata wengine hao ambao wanasema kwamba hawana maambukizi japo wamejificha. Kiuchumi yuko vizuri na hata unyanyapaa pia umeondoka. Sasa hivi ni kwamba tunajiwezesha sisi wenyewe na tunakutana kwenye vikundi, lakini pia tunazo konga zetu za watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na konga ni mabaraza ambayo yanapatikana kwenye ngazi ya halmashauri ya watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kiukweli kule tunaongea sauti ya pamoja, tunasaidiana, tunainuana, kwa sababu kazi kubwa ya mabaraza ni kuinua na kuibua changamoto mbalimbali za watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na hata watu wenyewe wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi waliojificha, wanawasaidia kwenda kwa ajili ya kupata huduma, na wale watoro wa dawa kuwarudisha waweze kupata huduma, lakini pia kufanya iwe sauti ya pamoja. Hata mtu leo ikitokea tatizo lolote, Basi anaweza kupata usaidizi, sauti yake inapazwa na inafika kule ambapo inahusika. Lakini tunacho chombo kikubwa ambacho ni baraza NACOPHA. NACOPHA ni baraza la watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Huku mwanachama ni mtu yeyote ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ni kikundi, kuwe na mitandao na hata hizo konga ambazo ziko zinapatikana kwenye halmashauri. Na kazi kubwa ya baraza ni kupaza sauti za watu wote, lakini pia na yenyewe ni kuibua changamoto za watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na kuweza kuzifikisha kule ambapo zinahusika. NACOPHA iliniwezesha nikasimama na nikapata ajira. Sasa hivi mimi ni mama ambaye yani sio tegemezi. Sawa, mwenza wangu ananisaidia tena kwa kiasi kikubwa, lakini pia ni mimi kiuchumi huwa namsaidia zaidi, kwa sababu sio mama nilikaa nasubiri kuletewa. Mimi ninajitoa, nafanya kazi zangu, na hii yote ni manufaa na ni zao la NACOPHA.
Kwa vijana wenzangu, mimi napenda kuwashauri, unapokuwa na mwenzako kwanza jitahidi nendeni mkapime, na majibu yakitokea kama sisi jinsi yalivyo hivi, msikimbiane. Una uwezo wa kupata watoto na una uwezo wa kuanzisha familia, mkaishi maisha mazuri tu, salama na yenye furaha ndani. Cha msingi ni kuongeza upendo, msikimbiane. Sababu mkiongeza upendo ina maana wewe ndani mke wako hautamnyanyapaa kwamba yeye ana maambukizi wewe hauna, afu unamkimbia. Fuateni ushauri, sawa, mtaanza kunywa dawa, mtaishi maisha mazuri ya furaha kabisa. Msimuogope jirani eti kwamba anasema wengine kwamba huyu ana moto, huyu ana moto. Sasa jiulize, huyu anasema mwenzake ana moto. Yeye pale unaweza kukuta ana moto wake anatembea nao, unamuunguza yeye mwenyewe ndani. Yeye kazi kuonyesha wenzake vidole tu kwamba yule pale ana moto, yule ana moto, sijui ana ngoma. Na huku yeye mwenyewe ana ngoma anaicheza peke yake. Itoe nje mcheze wote.
Na kwa kuongezea, ningewashauri wasichana, maana mimi napenda sana kuzungumzia wasichana, wamama, jamani, twendeni tukapime afya zetu. Na ukikutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi kuwa wazi kwa mwenza wako. Hata kama huna mwenza, basi hata wale ambao wanakuzunguka kuwa wazi kwao, kwa sababu unajua uwazi una faida nyingi sana. Leo hii kama mimi nisingekuwa wazi, nisingeweza kuja kufanya interview hapa na kuzungumzia hali yangu ili wengine waweze kujifunza kuhusiana na mimi. Kwa hiyo ni vyema tukawa wazi, japo hulazimishwi, ni hiari yako, lakini kuwa wazi hata kwenye familia yako, kwa sababu hiyo itasaidia hata wengine. Tunao vijana wetu wanakuwa, na tunao vijana wengine ambao wamezaliwa wakiwa na maambukizi. Tunaona sasa hivi hata kwenye takwimu vijana wengi ndo wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, hasa wasichana. Na hii yote ni kwa sababu ya kutokuwa wazi kwenye familia. Unakuta labda kijana anaambiwa anywe dawa, anaendelea kunywa dawa, yeye anaendelea kukua, na wakati anaendelea kukua anaendelea kutumia zile dawa, itafikia mahala sasa anahoji, hizi dawa anakunywa kila siku. Kwanza alikuwa anaambiwa labda zinatibu kifua au zinatibu mgongo au anapewa labda tatizo lolote tu kwamba inatibu hivyo. Sasa akishakuwa anaanza sasa kutaka kujua kwamba hizi dawa zinatibu nini. Anakuja kuambiwa kwamba wewe unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kiukweli pale utakuwa tayari umeshamjengea picha mbaya kichwani, lakini pia utamsababisha aache kutumia dawa zake ipasavyo, na anaweza akakata kabisa kwenda kliniki kwenda hata kuchukua hizo dawa. Kwa hiyo ni vizuri kama tutakuwa wazi kwa watoto wetu, kwenye familia zetu, hata kwa wale ambao wamezaa watoto ambao wana maambukizi wakawe wazi, ili wale watoto kuwanusuru wasiweze kuacha kutumia dawa zao ipasavyo. Waambieni ukweli ili wawe wafuasi wazuri wa dawa. Lakini pia swala moja ambalo ningependa kulizungumzia kuhusiana na serikali. Tunashukuru sana mmetuwezesha sisi kuweza kupata dawa, lakini pia huduma sasa hivi zinapatikana kwa urahisi, vituo viko vingi vya huduma. Kitu pekee ambacho tunakiomba, gharama za vipimo ziko juu sana. Tulikuwa tunaomba serikali, tunajua serikali yetu ni serikali sikivu na ina uwezo mkubwa, ituwezeshe tuweze kupata huduma, kwa sababu namba ya watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi inajulikana na inaongezeka. Tungeomba ituwezeshe tuweze kupata huduma za bima ya afya, ili tutakapokwenda kufanya vipimo, kwa sababu dawa tunazokunywa inaweza kapelekea labda mtu akapata tatizo la figo, ini, hata kongosho. Kwa muda mwingine vipimo vinaweza vikawa gharama kubwa. Kwa hiyo tukipata bima itatuwezesha sisi kuweza kukava huduma za vipimo. Lakini pia magonjwa nyemelezi tunaona kwenye package ile ya dawa tunaenda kupewa tu ARV, lakini magonjwa nyemelezi hatuwezi kupata dawa, mfano kama Septrin sasa hivi imeondolewa. Kwa hiyo tuko naomba yani kama kuna kama ni wadau, ni serikali ituwezeshe tuweze kupata huduma bora zaidi. Lakini pia ningeshauri vijana, karibuni muda wowote mkihitaji kupata ushauri, mnaweza mkawasiliana na ITV au mkawasiliana na baraza ambayo ni NACOPHA, mkatupata tukakaa chini tukazungumza pamoja. Sisi hatulipwi. Kama mnahofia kwamba ni watu labda wanalipwa kwa ajili ya kufanyia kuna nini kuzungumza, hapana, sisi tupo kwa ajili ya kusaidia watu wengine.
Mtazamaji, huu ni mfano mzuri wa kuigwa kwa wanandoa hawa.
Mmoja anaishi na maambukizi na mwingine hana, lakini maisha yanaendelea. Na sasa wana watoto watatu ambao hawana maambukizi. Ni matarajio yangu umejifunza na kupata mengi kutokana na historia ya wanandoa hawa. Ungana nasi wiki ijayo katika sehemu ya 5 na ya mwisho ya mada mbalimbali tulizokuandalia kuhusiana na virusi vya ukimwi na ukimwi. Kaa tayari kutazama dondoo ya afya ya wiki.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.